Kufariki, ambapo Saidina Omar alikuwa hataki kuamini kwamba Rasulullah tayari ametangulia mbele yake. Kapiga kelele, hataki kuamini, anasema mtume bado hajafa. Nadhani Abubakar ndo alikuwa hataki kuamini, kama nakumbuka vizuri, mtanisahihisha. Sasa mmoja wao katika hawa akasimama akasema, mtume ametangulia mbele ya haki, inna lillahi wa inna ilaihi. Wale ambao walikuwa wanamwamini Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad amekufa, lakini wale ambao walikuwa wanaamini dini ya Kiislamu, mafunzo ambayo Muhammad ametuachia, Uislamu bado upo. Kwa hiyo tushiriki, tufanye ibada, tumsitiri, tuendeleze dini ya Mwenyezi Mungu. Sana hiki kisa ni muhimu sana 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 kwetu sote, kwamba wale ambao walikuwa wanaamini mafunzo ambayo Maalim Seif ametupatia. Maalim Seif tumempumzisha, tumemsitiri, lakini kile ambacho Maalim alikuwa anakipigania, ile struggle ambayo Maalim alikuwa anaipigania ipo bado. Kwa hiyo tuendelee hiyo struggle. Mafunzo muhimu sana haya ambayo tunayapata ndani ya dini yetu, sababu watu walitaharuki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, lakini maswahaba wake, kwa sababu alikuwa amewaachia mafunzo mazuri, wakatoa mwongozo na dini ilisambaa zaidi baada ya mtume kutangulia mbele ya haki, sio tena? Swahaba kama Uthman ambaye alikuwa ni wanne ndio aliipeleka dini mpaka nje ya mipaka ya bara Arab, kaenda mpaka Ulaya, mpaka Spain. Spain ikawa chini ya himaya ya Waislamu kwa miaka zaidi ya 500 kwa mujibu wa mafunzo ya dini ambayo tunapewa. Wakati wa Mtume Uislamu ulikuwa umesambaa tena sehemu ndogo tu ya bara Arab, lakini baada ya yeye alipokuja Abubakar, alipokuja Omar, alipokuja Uthman na baadaye Ali. Lakini wakati wa Sayyidina Uthman